Hujambo mpenzi mtazamaji pale popote ulipo, hujambo mpenzi msikilizaji pale popote ulipo. You know the vibe is good morning, good evening, good afternoon, whatever time you're watching. Thank you. Kumbuka basi kama taifa la Kenya kila baada ya miaka 5 tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Na siku zote katika kipindi cha uchaguzi huwa kinakumbwa na ghasia sana.
We are tired of dictatorship and authoritarianism, tribalism.
Huwa hapo wasia wangu wa bure, mpenzi msikilizaji na Mkenya mwenzangu mpenda amani. Siasa sio chuki, bali ni uchaguzi wa kiongozi, na sio bora kiongozi, bali kiongozi bora. Endapo mwaka 2022 utakuwa umeenda katika debe la kupigia kura ama utafika katika kituo cha kupiga kura, basi fanya uamuzi wa busara. Endapo utakuwa unamchagua kiongozi, chagua kiongozi bora. Usichague mtu kwa msingi wa kabila, usichague mtu kwa msingi wa umaarufu, usichague mtu kwa msingi wa kutumia jina fulani ama kiegezo fulani, bali chagua kiongozi mwenye ataisukuma taifa letu mbele. Faima iwe katika MCA, iwe katika mbunge, iwe katika mwakilishi wodi, iwe katika wakilishi wa kina mama, gavana, seneta ama hata rais. Chagua kiongozi atakayekufaa wewe na atakayefaa kizazi kijacho. Nimekuwa wako Daud Khalif, nakwambia jambo jambo mengi sana.